Ako na upusi, aende atoe hiyo makende. In fact ameishia sana na watu wengi. Atumie Omo. Ama sio achukue hata nini aisugue. Ako na umafi, ako na upusi. Kwani yeye ni ng'ombe?
Atoe nini?
Atoe makende na aoshe. Kwani yeye mafi nini ati mnanituma? Mnanituma. Kwani nyinyi mnanibebea akili mpaka ati mnanituma kwake? Mwambie atumie hii.
Ni dream ya kukuwa dakitari, ukasoma na sasa na cheki ushakuwa mchawi. Picha na jamo gota city mayuni kujenga jina. Akiwalai mi napenda nikibonda na story.
Huyo anaweza kukuimbia kwa nyumba. Hata huwezi boeka wallahi. Naweza wapea ruhusa mkae kando mpige stori zenu muombane namba. Kwanza piga kando hivi umemaliza, si ndio?
Twende kando.
So ni SAM TOLLAD nishauza mtu.
Tumeenda hivi.
So mazee make sure usubscribe Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida tu. Mambo vipi? Dada ni gani mazee Johncena Silver ndani ya kawaida yetu venye mnajua ni Johncena Silver TV. Make sure umesubscribe road to 100K. Mwenye nyuma ya kamera ni Lamonike TV, kimbia kwa YouTube yake pia muweze kusubscribe. Niko na msichana mrembo anayekwenda kwa jina ni Anita, ex girlfriend to SAM TOLLAD, The Pluto.
What did you say? Who is ex ni nani? Who the fuck is ex?
Brother yake nani? The Pluto.
Ex ni nani? Who the fuck? What the fuck? Unanitajia ex? Mimi sina ex. Mimi sinaga ex wako na mama.
Hauna ex?
Mimi sina ex. Mimi ni mnyama, sinaga ex. Mbona unanitajia ex? Unataka tujamiane hapa bro, tupigane?
So mkiona hapa ni msichana anaitwa Anita, ex husband. Oh.
Ex. Huu ni kama aski, mbona unanitajia ex?
Eh?
Mimi si ex wangu. Huyo sasa si ex wangu mimi. Ex ako na matabia.
Sasa si mlikuwa mnalala naye kwa kitanda moja?
Lakini si ex. Yeye ni Sam, na in fact ni Sam.
Ama ni fuck mate.
Ni Sam na anajulikana juu ya Pluto. Mimi simtambati ex. Ex wa nani?
So nani amemsaidia akajulikana?
Ni Pluto. Ndio maana lakini si ex wa, mimi sina ex.
Sasa Pluto si ni brother yake?
Huyo ni mnyama, mimi sina ex.
Ni mnyama.
Acha kunitajia ati ex bro.
Na kuna nini juzi juzi kuna interview nimepigiwa simu kuambiwa amefanywa na Kioko eti kuwa mimi ndio nakutuma, akasema mimi Johncena Silver ndio na Obidan ndio tunakutuma kwake.
Akona ufala na akona mama, mnanituma? Kuna pesa alitumana nikatuma, ama kuna kitu alitumana nikatuma. Akona umafia, akona upusi. Ati anasema mnanituma. In fact akuache. We bro, leave Johncena Silver out of ati ananituma.
Ongeza volume ya lights hapo.
Anatumia jina yenyewe huku clout.
Ongeza lights.
Tumia jina ingine. Akona upusi, aende atoe hiyo makende. In fact ameishia sana na watu wengi. Atumie Omo. Ama sio achukue hata nini aisugue. Akona umafi, akona upusi. Kwani yeye ni ng'ombe?
Atoe nini?
Atoe makende na aoshe. Kwani yeye mafi nini ati mnanituma? Mnanituma. Kwani nyinyi mnanibebea akili mpaka ati mnanituma kwake? Mwambie atumie hii.
So mwambie kweli kabisa na tatu umetoa kabisa, sio?
Tatu natoa, sitaki kuweka tatu za wamama kwa mikono zangu.
Tatu. So ndio maana umeiziba kabisa.
Nimeziba, sitaki kuweka tatu za wamama kwa mikono zangu. Yeye ni mama. We ni mama bro. Ndio hiyo nimeziba.
So
Hadi sikuonyeshi, sikuonyeshi. Unataka kuiona sikuonyeshi.
sasa si ufanye hivi, uende ukaitoe tatu ya kama mmeachana na yeye.
Natoa. Natoa juu sitaki mama kwa maisha yangu. Ni mama kona ufala, kazi yake ni photoshoot na kucheza pool.
So
Mama amelala, mimi naenda kupiga hustle huko na yeye amelalisha kwa kitanda. Anaenda kupost dime na wifi yangu kwa nyumba yangu. Hiyo ni nini?
Wifi yako.
Wifi yangu nyumba yangu na anapost udem amepost juzi anaitwa Nyau ama ni wau.
Sasa una machungu sana, unaumwa.
Si umwi naumwa na nini?
Juu amekuacha ama sio?
Si umwi. Si umwi, mimi niko kwa soko saa hii tayari.
Makosa ulifanya ni kuweka tatu kwa mkono.
Ndio hiyo, na nilikimbilia sana mimi, hata sijui nilikuwa desperate aje by the way.
Hiyo ndio makosa ya kwanza, ulikimbia sana.
Sijui nilikuwa desperate aje kuweka tattoo ya msee kama wewe. Unajua mtu fikiria kwanza hapo ni kama hapo naweza jiblame. Ni kama sikufikiria.
Wala hiyo nao kufikiria.
Hata na nilichoma by the way.
Obidan amekwambiaje? Turudi kwa Obidan.
Obidan naye alinifukuza lakini kwake siwezi toka.
Obidan amefukuza sana juu uko na tattoo. So maybe kama Obidan unaweza taka kurudi kwa Obidan utoe tattoo kwanza.
Tattoo nayo natoa. Na Obidan naye siwezi muacha. Siwezi muacha. Juu nampenda.
Hebu songa hivi, songa karibu, ambie Obidan huwezi mwacha.
Obidan siwezi muacha naye, Obidan siwezi kuacha nayo juu nakupenda. Siwezi acha Obidan. Tattoo nayo natoa.
Unampenda?
Sinampenda, that's why niko kwa show yake. Yeah.
So umekubali kutoa tattoo ndio Obidan ako juu.
Tattoo natoa, tattoo natoa. Siwezi wekea mama tattoo kwa mkono yangu.
Sasa toa uandike Obidan Dela.
Siwezi mimi vitu nimelearn, siwezi andika tattoo ya mkuu. Mafini niweke tattoo ya mwanaume mwingine kwa mkono yangu. Alafu anifanye kama vile nilifanywa, alafu nikuja tena kulia oh tattoo.
Si ndio uliona
In fact hata si mtanichangia nikatoe. Ndio unajua hatujalipwa bado.
sisi ndio tulikuchangia ukaandika SAM TOLLAD.
Kwa hivyo bro. Sio ni mtu wangu.
Kaambia Sam akuchangie uweze kuitoa.
Mimi siwezi kula pesa yake.
Alikula fare, alikutumia fare, niliona amekutumia fare kweli.
Yake ni ya 750. Na 750 aliniitisha. Ananiitisha ati ndio sasa anipe vitu zangu ziko kwake. Una mwanaume kweli?
Anakwamba urudishe.
720, 750 bob. Hata huwezi imagine vitu zenye mimi nishaimfanyia na vitu zenye sufuria zangu nini nini.
Sasa mimi nitakusaidia kukupea 750, upee huyo SAM TOLLAD akurudishie vitu zako. Mwambie hivyo.
We, Johncena ananipea 720 na kuletea bro. Na uache umama kushinda umewataja taja. Ni wanu, ni wenyu, ni wa kwenyu. Hata una adabu.
So ni ako na umama, unamaanisha kuna umama yani yeye ni mama.
Ako na umama, ni mama. Sasa mtu anaamka asubuhi. Yes, naweza sema Pluto anapiga hustle juu. Tuseme anaamka anaenda kuuza kabenji zake anarudi.
Nani huyo?
Pluto anakuja. Sam na yeye aamke aende live TikTok. Sasa hiyo tumeamka saa 4. Mimi nafanya kazi za Sam ameenda live TikTok, atoke aende acheze pool, akuje tena saa 5 aingie live TikTok. Na hiyo ndo maisha anaishingi, na kwenda photoshoot na madem. Hiyo ndo maisha anaishingi. Mimi naenda kuhustle na mwanaume amelala kwa kitanda. Mwanamke bana amelalisha nini kwa kitanda?
Amelalisha nini? Nini yo?
Nini?
Naenda akaoshe.
Aoshe. Ni chafu sana by the way.
Kwani umekuwa kibe?
Ni chafu, aioshe. Ala, kama kitu inashare hata wiki ngapi hazijaisha tumeachana na ndo huyo. Ndo huyo waliachana na Becky, ndo huyo tena, ndo huyo. Ama ni hizi pombe anakunywa la Viva na nini zinamharibikia.
So Obidan unampenda kabisa. Max ngapi, percentage ngapi tuseme hivi?
2%.
Obidan unampenda 2% na SAM TOLLAD?
Hiyo huo simpendi.
So 2%, 98% unapenda nani?
Hiyo sipendi mtu. Obvious siwezi, sipendi mtu. Wewe hufai kupenda mtu na nini roho yako yote.
Yenye ulikuwa umefanya.
Unampea tu kadogo.
Afadhali umefunzwa hivyo, mimi nasikia raha sana umefunzwa vizuri na mumeachana sasa, umejua next time huwezi chora tattoo.
Siwezi kukimbilia unless nichole kwenye itaonekana. Juu sasa kama hii inajiaibisha. Lakini madem si kwa mafala yenyewe.
Sasa next time. Afadhali mngekulana kulana kwanza ndio mdate.
Bro. Hivyo ndo naweza sema. Sasa mimi nayo kutumiwa. Hiyo si nikaa kunitumia.
Sasa wewe si uingia tu ukijua kama unatumiwa.
Afadhali mimi unichoche tuna date nijue niko hapo juu ya kudate.
Yeah, kudanganywa.
Lakini ukiniambia ni kukulana, oh, utashtuka.
Oh.
Utashangaa sana.
Sasa tumesoma, tumejua venye mnapenda. Afadhali sio wanaume wenye mko hapo nje danganya demu na kuwa mna date ndio. Juu ukimwambia kukulana hata kupea.
Yeah. Haizi kupea, mchoche tu.
So afadhali mmejua ukweli sasa.
Mchoche. Mchoche tu na so aache ufala, akuache na aache Obidan.
Ukisha kula unaenda.
Na next time akiwataja ni mimi na yeye namuendea. Unasikia bro? In fact sasa ni bro.
Mrudishie tatu yake.
Naweza nani ako na embe? Uko na embe? Uko na embe? Naweza ikata na nimpelekee nyama zibaki.
Sawa, nashukuru sana. Na kitu gani kingine unataka kuzungumzia hapa?
Ni YouTube nimefungua.
Niona umefungua YouTube, nimeiona. Hebu ambie majina ya YouTube.
Nita Spice, TikTok Nita Spice.
Nita Spice.
Yeah.
So mfollow huko, mnasikia saizi yako single na hataki kudate sahi.
Single, niko kwa soko, lakini saidi ya vitunguu ama waru ama niende side ya viatu.
Ako kwa soko. So haezi nini? Haezi jichora tattoo. Kama unajiaminia kudate, mdanganya una date. Lakini ukisema hamtaki kudate, hutapewa.
Lakini before nidanganye, heo, utakuwa umekapitia bro.
Saa, hey, nani msanii? Kuna msanii ako nyuma yetu ya kamera anayekwenda ni
Msanii,
Acha nikuje niwaambie kwanza vile.
Lietini.
kuja upeane message.
Kuja msanii. Leo kuna lights yetu inakufa kufa.
Unasema aje? Nimesikia hapa kuna mwenye ako soko, sijui sasa mi niende ninunue. Sijui sasa mwenye anauza kwa hiyo soko
Toa kofia wakuone.
kofia. Lakini mnapenda kunianika kwa hizi street.
Lietini huyu ni yule kijana anayekwenda kwa
Niko hapo.
Nawaambie Lietini kabisa.
Nilieti na kaka, mi sipendi kuingilia maisha ya watu. Mi napenda kuingilia maisha yangu, na vile nimesikia kuna mwenye ako soko hapa
Unataka kwenda kununua.
na anataka kununua.
Sasa ndio pendaneni kidogo, pigana mistari hapo muone kama unaweza share namba.
Mistari si kwa media, si ni namba alafu.
Hiyo ni chini ya waba.
Shika hiyo.
Sasa bro.
Mimi niko bae.
Sasa wewe ni bro.
Mimi vile tu utaniita, si mimi na fit tu kila mahali.
Sasa mimi niko soko.
Na sasa mimi nimekuja kununua.
Shika mic.
Utanunua nini?
Si mwenye ako soko, ka uko soko si na si tunanunua.
Lakini si soko ya vitunguu na nyanya.
Na mi pia siko kwa hiyo, mi niko ya muuzaji tu. Sitaki vitunguu na nyanya, nataka muuzaji.
Sasa mi nilifanya ufala, niko na tatu ya mwana, niko na, si tumesema tuonyeshani bro, ndo hii, niko na tatu ya mama hapa.
Muonyeshe kabisa, muonyeshe hiyo tattoo. Ndio hii.
Sasa uniambie nitaifanyia aje?
Lakini
Muonyeshe hiyo tattoo.
Niko na tatu ya mama hapa, unaona?
ati ni Sam Tollad.
Unamtambua wewe?
Kusema ukweli sijui, simjui, labda mniambie tu,
Si nimekuambia atambuliki. Hajulikani.
labda mnishow, lakini nimemsikia though nitaingia pia mimi.
Wapi?
Si nimesikia, nilikuwa background nikasikia mkisema sijui ni
Kama TV. Ni msanii. Anakuanga msanii.
Ni msanii anaimba Mugithi.
Anaimba.
Mugithi. Pia hiyo ni ngoma tunai appreciate tu, lakini
Akwange msanii.
sasa unajua mimi na follow vile mna ni show.
Tunakupeleka.
But mimi nimesikia mkisema ni bro ya Pluto.
Alafu pia waambie wenye wanakuwatch wewe ni msanii. Kuna mstari tu. Na wakumbushe wewe ni msanii.
Kaflo.
Wakaflow ndio waende kusubscribe.
Sasa unajua hapa mimi nimekujia mwenye ako soko.
Umekuja, mimi naomba kukumarket, ni kukumarket na kumarket.
Na bedhacha ni wa correct. Mimi si msanii, msanii ni for fun. Mimi
Unatafuta do.
ni mse tu pale do iko tu ndo niingia.
Hebu wape mistari kidogo basi ndio.
Sasa hapo sijui ni ileshe.
Najua nakuaminia mbaya.
Na tuko hapa kuchafulia mtu jina, si ndio?
Mimi sichafuangi jina, mimi nafanya tu shughuli yangu. Sasa mimi mtu by the way, mimi nisiekewe lawama. Mimi nisiekewe lawama, mimi siingilili maisha ya mtu. Mimi nimekuja hapa na kusikia tu mse ako soko, si mimi nimeona tu pia mimi ni binadamu, au sio?
Mulika na simu.
Sasa mimi siingilili hiyo shughuli.
Tuimbie sasa.
Oh, singing for my nigga now you know me.
Nafaa mulika.
Also for the track for my nigga getting paper. Yeah. Salam alaikum Taliban, nikiwashikia guje zako kombana geda. Buda ni dream ya kukuwa daktari, ukasoma na sasa na cheki ushakuwa mchawi. Vipi gadhe mbote ni kuchoma picha na jamo gota city mayuni kujenga jina. Bang bang kula mboka ndiyo riang na washenzi wa gumbaru na kidungi limonchoka. Akiwa live mimi napenda nikibonda na story.
Huyo anaweza kukuimbia kwa nyumba. Hata huwezi boeka wallahi.
Azi unacheki kuimbiwa kwa nyumba. Zi kuna zile kazi tu ufanye, hiyo kazi naye.
Si unaniimbia la.
Sasa tumalizie sasa ja nini?
Ile kazi tunadu. Sasa sijui nimesikia hapo wakisema sijui kuna mwenye alikuwa anashindwa hiyo kazi. Sasa mimi naweza msaidia hapo na hata waisikia issue.
Ana nini moja anazima. Analala.
Sasa mimi ni mse tu najuanga hiyo sekta si bahatishangi. Na hadi labda tu niwe msee tu hapo, niwe tu msee hapo akujiwe na mabodyguard, body bag. Jua hiyo shughuli nitatenda ama azime azirai.
Sasa nitakimbia.
Ni heri tu nimwambie tu mapema mapema kabla hiyo shughuli ijaitendeka. Ndio aonekana ataogopa ama atakuja mtu ataweza, mtu mwenye atatosheka hadi azirai yani.
Sasa umesikia, so mwingine mimi naweza wapea ruhusa mkae kando mpige story zenu muombane namba. Kwanza piga kando hivi umemaliza, si ndio?
Twende kana.
So ni Sam Tollad nishauza mtu.
Tumeenda hivi.
So mazee, make sure usubscribe Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Tunakaribia 100K subscribers. So ukisubscribe saizi, unajua support yenu ndio tunahitaji sana. Tunawapenda sana sana. Thank you so much. Na venye nilikuwa nimwambia mwenye ako nyuma ya kamera Lamonike TV, kimbia pia yeye muweze kusubscribe. Anaelekea 30K.